Wacha niongee juu ya goons. Aibu kwa Murkomen. Aibu sana, aibu sana. Kusema ati Gachagua na watu wanatafuta goons, wanatafuta wanaweka tear gas kwa kanisa. Nani iko na nguvu? Goons au serikali? So kwa hivyo kama Gachagua iko na nguvu tuchague, anaonekana serikali haina nguvu. Naona hana nguvu. Kwani kitu gani naweza shida serikali? Mpaka mtu anapata anakuwa na goons kwa kanisa. Niliuliza siku moja, kama unajua wewe ni mwanaume Murkomen, hata nimjua kwa radio, na mimi siogopi kifo, nitakufa siku moja na nitazikwa, na nitawekwa tiles. Mwenye ananifanya hiyo kazi ananifuata, hata hawezi kaa, hawezi kaa, anakufuata haraka sana. So nikamuuliza yeye, kama yeye ni mwanaume, hebu peleka tear gas kwa Catholic. Mimi ni Mkatoliki, mnaona rosari? Mimi ni Mkatoliki. Peleka tear gas kwa rosari tuone kama Murkomen ni mwanaume. Hii ni vitu ya aibu sana. Yaani mtu amesoma, pengine hii degree ni kununua saa ingine. Hapana, iko kwa hii madegree ni kununua nunua tu kama Nigeria. Sasa goons anaenda shida serikali. Haki ya Mungu tujiulize. Juzi watu ati huko Kisii watu wanashika mishahara. Serikali iko wapi? Saa hiyo hiyo mtu anafanya hiyo kazi, serikali iko wapi? That's my question. Na president nasikia hii maneno. Sotik. Mimi naishi upande wa Danai. And Mheshimiwa Gachagua, kwanza yule alikuwa hapa, iko kitu mimi nauliza, hata niliuliza siku nyingine kwa radio. Iko wakili mwingine alikuja kwa radio. Mimi ndio one of the radio callers ambaye inaitwa Nenyon FM. Mimi ndio na ukisikia, kama unasikia lugha utasikia Dr. Nectar ni mimi. So niliuliza hiyo wakili, ni criteria gani ilitumiwa kufukuza ni Gachagua? Ali katiba ilikuwa nasema vice akienda, deputy akienda, hata president anaenda. Ni criteria gani? Pengine mtu atatujibu leo hapa. Hiyo ndio kitu imenisumbua sana. Na ndio yule alikuwa hapa rafiki yangu alijaribu, lakini so tusishike, tufanye hivi. Tusishike watu wamekosana, sisi tu kutafuta Gachagua, tulitafuta. Ni nani alitafuta? Sasa kama walikosana, sisi ndio kiboko kutumia kupiga yeye. Hiyo ni kinyume cha sheria kabisa. Kenya tufuate sheria kabisa. Sheria iko. Na nafurahi kwa wazee wawili ambao wametuacha. Walitengeneza sisi katiba. Huyo ni Mheshimiwa Kibaki na Raila. Hawa ndio walifuata. Kwa kusema kweli, kama wale walifuata huyo hawa, Najua kwa relays kwanza mtu anatafuta ile iko na bio. Alafu ya katikati ni ile asa, ni ile rega rega. Alafu ya mwisho hapa ndio ile iko na nguvu kabisa. So Kibaki alikuwa na nguvu na Raila. Alafu katikati. So kama wenye walishika nyuma walifuata nini Kibaki na Raila, hii nchi tungekuwa na ndege kila mtu. Problem ni shida, mtu anaenda kujitengenezea katiba yake. Hiyo ndio shida tuko naye kwa Kenya hii. Na mimi usikia wewe ukiongea, na wewe unaongea vizuri sana. Nashukuru kabisa vile unaongea kwa radio. Mimi hata leo nimeng'ang'ania nikuja tu nikuone. Ndio nimeng'ang'ania kuja na kuja mpaka hapa. Na nafurahi kwa yule stick, wapi huyu mzee ya huyu. Huyu ndio alikaribisha wewe. Mimi sikuwa karibu mheshimiwa, nilikuwa mbali huko Chebunyo. Nafanya biashara yangu. Ilikuwa Monday. I'm remembering very well. Ukakuja Bomet. Huyu ndiye alikaribisha wewe. Na nilipigia huyu simu, hata tunaongea naye simu ni kwa radio, kamwambia pongezi kabisa ulipokea mheshimiwa wetu. Na ulifanya vizuri. Na unajua ulikuja kabla. Na kama ungetangaza watu wangekuwa namna gani huko, ungepata mahali ya kupita. Si ni kweli? Bas, hii ni kitu inaonyesha hata jamani, sijui hata wacha mimi ni maneno mingi kukuwa naye. Wacha niseme nilikuwa nataka nini. Sasa.
Nimesema asante kwa kukuja Bomet. Ghafla, lakini ulilakiwa au hukulakiwa? Hiyo kulakiwa inaonyesha nini huko nyuma? Inaonyesha nini nyuma? Tumeumia. Ya, hiyo kulakiwa mimi msi kwako ungenishangaa kwa mimi nikeshida huyu. Bas, sasa shida nyingine ni hii. Barabara. Nilisikia uliongea juu ya Chebole. Hata mwenzangu hapa ameongea. Chebole hiyo hata shetani akinunua gari saa hii hawezi pita hiyo njia. Wacha niwaambie. Hawezi pita. Naona? So lakini saa hii wanajaribu kufanya ukarabati vile pastor alisema. Ya huko ule aliomba. Saa hii wanajaribu na wakati William alikuwa wakati wa mazishi ya Ngong. Si alisema hiyo barabara tutaweka class B. Hiyo mchanga ni class B. Na kwani watu wanakiuka kisheria? Sasa okay, wacha nimalize malize. Wacha niongee juu ya goons. Aibu kwa Murkomen. Aibu sana, aibu sana. Kusema ati Gachagua na watu wanatafuta goons, wanatafuta wanaweka tear gas kwa kanisa. Nani iko na nguvu? Goons au serikali? So kwa hivyo kama Gachagua iko na nguvu tuchague, anaonekana serikali haina nguvu. Naona? Hana nguvu. Kwani kitu gani naweza shida serikali? Mpaka mtu anapata anakuwa na goons kwa nini, kwa kanisa. Niliuliza siku moja. Kama unajua wewe ni mwanaume, Murkomen, hata nimjua kwa radio, na mimi siogopi kifo. Nitakufa siku moja na nitazikwa, eh? Na nitawekwa tiles. Mwenye ananifanya hiyo kazi ananifuata, hata hawezi kaa. Hawezi kaa. Anakufuata haraka sana. So nikamuuliza yeye, kama yeye ni mwanaume, hebu peleka tear gas kwa Catholic. Mimi ni Mkatoliki, mnaona rosari? Mimi ni Mkatoliki. Peleka tear gas kwa rosari tuone kama Murkomen ni mwanaume. Hii ni vitu ya aibu sana. Yaani mtu amesoma, pengine hii degree ni kununua saa ingine. Hapana iko kwa hii madegree ni kununua nunua tu kama Nigeria. Sasa goons anaenda shida serikali. Haki ya Mungu tujiulize. Juzi watu ati huko Kisii watu wanashika mishale. Serikali iko wapi? Saa hiyo hiyo mtu anafanya hiyo kazi, serikali iko wapi? That's my question. Na president nasikia hii maneno. Mimi siogopi, mimi naitwa Dr. Nectar, naishi Ndanai, Sotik, Kapkelei. Tafuta mimi, leo nyonga mimi. Naenda. Mimi sina shinda. Sina shinda. Kwani nani hawezi kufa? Haya, wacha tumalize hivi. Wacha tumalize hivi. Ang'ata. Ang'ata. Watu wanauawa kama ng'ombe. Najaribu kabisa kusaidia mwenzangu ule ameongea wa Ang'ata. Wanauawa kama ng'ombe. Kama sasa hata ng'ombe, kama paka. Kama paka, sababu ng'ombe huwezi ua. Naona? Sasa siku nyingine watu jamii moja alipewa bunduki. Wakaua wale kabila ingine. Sasa hiyo wiki tatu. Hata sasa president anasema sitaki risasi. Wiki tatu hajasikia. Yeye iko exile. Yeye iko nje. Wiki tatu hajasikia. Kuna kabila iko na bunduki, anaua kabila ingine. Siwezi taja hiyo makabila. Hajasikia? Hiyo ni kucheza. Huyu mtu hakutarajia hii kiti. Ilikuwa tu pengine alikuwa anabahatisha. Akapata bahati. Hiyo tu. Bas. Sasa mwisho mnajua sitaki nini. Mwisho ni nasema maneno ya Ol Kalou. Oi. Kama anajua ako na nguvu atachaguliwa, yeye amecheza kara. Vile alisema jana, hii fundi tunafanya. Saa ingine tujifunze, tukiwa watu wazima tujifunze kuongea. Kuongea hata ile kitu mtu akisikia amesoma, anasikia ni kweli. Tusiongee vitu kama mtoto. Ati tunajua kucheza hii karata, hii karata. Hiyo kiti ya Raila iliibiwa. Iliibwa. Wacha nikwambie. Hiyo kama ikuibwa, hii watu kutoka Czechoslovakia walikuja waka